Wenye sura nzuri mpaka Biblia imewataja, lakini leo hawapo tena. Sikiliza, urembo wako bila Yesu wewe ni bure, hamna kitu chochote. Kinachohitajika kwako ni utu wako urejeshwe, maana wewe umeitwa cha wote kwa sababu ya matendo yako, muonekano wako wenyewe. Mtu mwingine unamuona anatembea, unaona nguo aliyovaa. Ukitazama nguo aliyovaa ni binti, ukitazama nguo aliyovaa anapita mtaani, anazunguka, unajiuliza hivi huyu alizaliwa kutoka kwa mama au alidondoka tu kutoka juu? Unajiuliza hivi huyu mtu ambaye anatembea hivi amezaliwa kutoka kwa mama yake au amedondoka tu kama mvua chini pa?
Najiuliza. Amezaliwa na mama.
Shetani amemfunga, amefunga maisha yake, amefunga maisha yake. Sikiliza, hakuna faida huko, hakuna faida huko. Wako walioko kwako huko wametoka, saizi ni watumishi. Sikiliza, huyu Yesu ninayekuambia, huyu ninayekuelezea habari zake. Sikiliza, kule mbinguni kulikuwa na kikao. Sasa wakaulizana, nani aende duniani akaokoe wanadamu? Watu wakaanza kushangiana, malaika wanaangaliana. Yesu mwanaume wa wanaume ambaye ndiyo ninayemhubiri akasema, kuna kabinti pale duniani kako kanavaa ovyo ovyo, hakajaishi maisha ninayotaka, kanaishi maisha mabaya mabaya, kanajiuza, kana wanaume 10 20. Sikiliza, Yesu akasema, ile hali sio nzuri, sio nzuri no. Wakati mwingine anapiga jicho, akaangalia baba mlevi anadondoka kwenye mitaro, anatoka ngeu, meno yanatoka, anachomoka. Akasema no, mimi nimeumba wanadamu kwa mfano wangu na kwa sura yangu, sikumuumba mtu alewe, sikumuumba mtu awe mzinzi na mwasherati. Kufumba na kufumbua, anatazama mwizi anakwapua nyanya za watu sokoni, anaiba, anaondoka. Sikiliza, Yesu akuvumilia. Alivyoona matendo hayo maovu, akamwambia Baba, haya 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 haya, kwa kweli niko tayari nikamchukue yule binti, yule mama ambaye amedharauliwa, yule kaka ambaye hana thamani kati ya watu, yule pale, yule niache niende. Sikiliza, alikuja duniani, alifanyika mwili, akakaa kwetu. Alipozaliwa alikufa. Alipokufa akasema siku ya tatu, siku ya tatu, nipeni siku tatu, nitaonyesha mambo yangu, ninataka niwakomboe wanadamu pamoja na dhambi zao. Sikiliza, ikapita siku ya kwanza alipokuwa anasulubiwa, amesulubiwa, ikafika majira ya saa 6 usiku, mwanaume Yesu analia, anasema Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia Yesu kwa maumivu makubwa, akiwa anamtafuta mama mmoja ambaye anamtegemea mganga mahali hapa, ambaye anamtumainia, anatumainia biashara yake. Uchungu ulimshika kama Yesu alikuwa amebeba mwili, alilia, alimtafuta mtu mahali hapa. Alipokulia alikata roho, maneno ya Mungu yanasema alipokata roho, ikawa siku ya kwanza, siku ya tatu, watu wakakaa pale kwenye makaburi lao, wakasukuma mawe, wakasema huyu anaweza akambebelea, wakasema ya kwamba huyu hajafufuka, labda wakamuiba, au wakakaa na walinzi wakaweka jiwe kubwa juu yake, juu ya mwili wa Yesu. Wakakaa wanasubiri siku ya tatu kumuona huyu mwanaume ambaye anatusaidia kushinda dhambi, anayetusaidia kuacha ulevi, anayetusaidia kuacha uovu wa kila namna. Wanamsubiria. Ikafika masaa Yesu mwanaume alipofika muda wa kufufuka, sikiliza, kaburi lilimwachia, tetemeko lilitokea. Oh, akaenda kuzimu kunyang'anya ufunguo wa mamlaka, akamnyang'anya shetani ili asiwatese watu, asiwafunge na ulevi, asifunge na wivi. Oh, huyu Yesu huyu ninayekuletea, oh, huyu Yesu huyu ninayekuletea, ukimpata huyo hakuna cha kukusumbua, hakuna mlevi, hakuna mzinzi, hakuna mwasherati. Damu ya Yesu imeingia.